Tugaragazane viwanjani. Kenya inajiandaa kwa mara ya pili kushiriki katika Olimpiki ya mpira wa mikono ya wanaume wasio na uwezo wa kusikia atakayofanyika Tokyo, Japan, Novemba 15 hadi 26. Kocha wa kikosi hicho Jack Herbert amesema wachezaji wengi ni wale walio na uzoefu na wanaelewana vyema, huku vijana wapya watano nguvu mpya wakijumuishwa. Kenya ilifuzu kama mabingwa Afrika na inalenga kushinda medali baada ya kumaliza nafasi ya 5 kwenye mashindano ya dunia mwaka 2018 na ya 6 kwenye Olimpiki mwaka jana. Timu hiyo ipo kundi B pamoja na Croatia, Serbia na Ufaransa.
In 2022, the Olympics, when we were in Brazil, our team really performed well. We really picked up on a lot of things, meaning we are gelling all that that we learned. We have really improved on our training. We have really improved on our attack. We have really improved on our game. And our eyes are wide open, meaning when you're going for this match, we are going much better, much improved. And I'm sure there's a medal that's coming home with us.
We started this preparation long time ago. We were prepared such a matches, so I can say that we start to polish the team.
Kitwes FC Dynamo.